Sasa huwa tunazungumzia ABS motor. Sasa afu kitu ambacho nimekuja kugundua baada ya kukutana na wateja wengi ambao tunafanya car diagnosis, alafu baada ya kufanya car diagnosis ukimwambia ABS motor ina shida, haelewi ni nini. Anajua labda tunazungumzia ABS sensor au speed sensor, lakini mfumo wa breki kama breki una control yake ambayo kama hujapitia, kuna kipindi nimeshakizungumzia hapo ambacho nikazungumzia control ya gari, engine control. Sasa nikasema kwenye mifumo yote ya gari inakuwa na control. Sasa tukizungumzia mfumo wa brake system pia una control. Sasa control yenyewe iko wapi? Control yenyewe iko hapa. Hii ni ABS motor. Hii ndo inafanya kazi ya kuhakikisha mafuta yanafika vizuri kwenye brake kwa kupush vizuri kwa pressure na kutengeneza pressure. Lakini hapa pembeni pia kuna control sasa, ambayo hii ina circuit ambazo zinasimamia au zina control kila kitu kuhusu brake system. Na hii control pia inafanya kazi pamoja na master cylinder. Master ambayo ni inafanya kazi ya ndio sehemu ambayo tunaweka kwanza mafuta, brake fluid, lakini ndio inafanya kazi pia ya kupush mafuta kwenda kwenye brake, lakini haiwezi kufanya kazi peke yake master pasipo ABS motor. Kwa ABS motor ikizingua, brake system imezingua. Kazi kubwa ya hii control ni kuhakikisha breki zinakamata, lakini pia muda mwingine inaitwa brake pump kwa sababu inapush hayo mafuta. Lakini kitu kingine ni kuhakikisha anti-braking system inafanya kazi. Kuna brake system na anti-brake system. Anti-brake system ambayo ni ABS inaenda kinyume na braking system. Kazi ya anti-brake system ni kusaidia tairi isiwe ina au kusaidia breki zisiwe zinang'ang'ania kwenye tairi unapokanyaga breki. Tushazoea ukikanyaga breki kuna gari unakuta zinalia tairi inatoa hadi moshi. Sasa anti-braking system kazi yake kubwa ni hiyo, kuhakikisha inashika kidogo nani, breki zikishika yenyewe ina ruhusu pressure iachilie. Kwa hiyo inashika na kuachia, breki zinakuwa zinashika na kuachia, zinashika na kuachia. Lakini ni kitu ambacho kinatokea ndani ya muda mchache sana kiasi ya kwamba huwezi kutambua dereva kama dereva. Lakini pia kwa sababu tairi linakuwa tunasema haliterezi ukishika breki. Hiyo ni moja kati ya njia kujua kwamba gari yako ina mfumo wa ABS. Lakini ukiona gari yako ukishika breki, breki zinang'ang'ania na unasikia kabisa milio kwenye barabara au unasikia kabisa milio nje ya tairi na moshi unatoka, kila mtu anajua huyu jamaa ameshika breki, basi ujue gari yako haina ABS system. Kwa hiyo hii pump inafanya kazi hiyo. ABS motor au ABS pump inafanya kazi hiyo. Inafanya kazi ya kuhakikisha breki zinashika, lakini pia inafanya kazi ya kuhakikisha nini? Kuhakikisha ABS system inafanya kazi. Anti-braking system. Lakini kitu kingine, hii pia ndio inafanya kazi hiyo ya kuratibu ABS sensor ambayo tunaita speed sensor. Nitazielezea wakati mwingine, lakini speed sensor haziwezi pia kufanya kazi pasipo hii control au pasipo hii pump ambayo ina control pembeni. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hiki kitu. Ukiambiwa ABS speed inasumbua au ina shida kwenye gari yako, ujue ni nini, na hizo ABS speed, ABS sensor au speed sensor ziko kwenye miguu, lakini ABS motor ni hii hapa. Hizi ni pipe. Kwa kuna pipe za mguu wa kushoto, kuna pipe ya mguu wa kulia, kuna pipe ya mguu wa nyuma, kuna pipe ya mguu wa nyuma kushoto, mguu wa nyuma kulia. Zote ziko hapa hapa, lakini zingine zinazopeleka kwenye master ziko hapa. Direct, una swali?
Ni magari yote ya Ulaya ndo yana hiyo nani?
Sio tu Ulaya, pia hata Japan. Magari yote ya kuanzia 2000 mengi, kuanzia 2000 kuja juu, mengi yana hii. Oh, no, no, no. Swali zuri. Nitaka kulijibu tu kichwa kichwa.
Actually ni magari yote yana hii ABS motor. Sawa?
Okay.
Hapo nilitaka kuchanganya na ABS. ABS system.
Okay.
Ila sio magari yote yana ABS system, ila magari yote yana ABS motor. Ndio maana tunaita brake pump.
Okay.
Yeah.
Na huwa yenyewe na bei gani? Au inalingana kulingana na gari?
Hii hapa inalingana sana, inafuatana na gari husika, lakini asilimia kubwa kwa gari zetu za Ulaya, kwa mfano hii used, juzi nilikuwa nina check used ya VW, niliambiwa 500,000.
Okay.
Lakini labda tukizungumzia kwa gari za Toyota, kwa mfano hii ya Toyota Avensis, hii inauzwa 300,000.
Hii hapa.
300,000. Kwa za Toyota sio bei kali sana, hata kama hiyo rush imezingua hapo.
Sio bei.
ABS pump yake unaweza kupata kwa 120,000. Lakini kuna zingine pia gari za zamani, kwa sababu vitu vyake kupatikana ni ngumu, kwa pia hata bei yake iko juu. Kwa kama unamiliki gari ya zamani pia ikizingua baadhi ya vitu kama control au hii ABS motor, hapo kuna shida.
Na kwa gari ya zamani yote hamna mfumo mwingine wa kutengeneza kuweka bila hiyo. Lazima utumie huo mfumo. Huwezi
Kwa gari
ukatumia ubongo.
unamaanisha control
Ukajifanya Mtanzania ukaitoa uka connect kitu.
ukaitoa connect unavyojua wewe. Inaweza kwa gari za zamani siwezi kuzizungumzia sana kwa sababu sina experience ya kutosha kuhusu gari za zamani, lakini kwa gari za kisasa zote bila hii ni msara. Ila kwa gari za zamani naweza nikasema sio msara sana kwa sababu hazikuwa za kisasa kiasi hicho kuliko za sasa.
Kwa ajili ya umeme mwingi au?
Sasa hizi gari zina umeme mwingi, kwa sababu kila kitu kina sensor, kila kitu kinahitaji control, kila kitu kinahitaji taarifa na nini ili kifanye kazi. Taarifa, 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 mwisho wa siku ndio umeme mwingi. Yeah.
Okay. Okay.